Jina naitwa Amina Idi, nimetokea Zanzibar.
Ndio.
Ni mkazi wa Zanzibar lakini mzaliwa wa Bagamoyo.
Ndio.
Niliishi miaka mingi kama 10 bila kupata mtoto.
Miaka 10.
Mungu akanijalia kwanza nikapata mtoto wangu wa kiume, lakini nilipitia njia ambazo za waganga hata Mungu hazipendezi kwa kweli.
Aha.
Mwanangu alipofika miaka 8, mume wangu akanambia naoa kwa kuwa uzazi wako shida.
Ulikuwa uzai?
Mama yangu akasema yupo mbaba anaitwa Mwamposa huku watu wanaenda Kawe, mafuta afu, maji afu.
Ndio.
Nikamwambia haya, amenipa kwenye kuomba Mungu.
Ukiwa Zanzibar? Ukiwa wapi hapo Zanzibar?
Kukaa kweli mamangu akaniagizia maji kufika 2020 mwezi wa pili.
Mama. Hello. Ukiwa wapi?
Nashukuru Mungu nikapata. Nikiwa Zanzibar.
Ukiwa Zanzibar.
Maji mama anapandisha custom.
Mama
Anakabidhi ndani kwenye boti ya Azam. Naenda anapokea anatumia.
Ndio.
Hapa sijawahi kufika.
Ulikuja kufika hapa?
Nilipotumia kufika 2020 tarehe mwezi wa pili.
Ndio.
Napata mimba ya watoto.
Pigia Yesu makofi. Aha. Ndio.
Mwezi ulipofika naambia mume wangu, nahisi kama nishapata mimba. Akasema ndo maneno yako kwa sababu ushajua nataka kuoa, maana ndo tamaduni za Wazanzibari wake wanne.
Aha.
Ngambia ni kweli. Nilipofika mimba ya miezi 4 nikaenda hospitali moja ya Kibweni Zanzibar. Nilipoenda kuchekiwa nikaambiwa kweli nina mimba. Lakini dokta akasema wengi mkija hapa mnasema mna mimba, kumbe mna uvimbe. Inabidi mkacheck the sound mtuletee majibu.
Mkaenda.
Akasema Mungu wangu, haya majaribu mengine sasa. Ikabidi nikampigia simu mama akaniagizia mafuta kabla sijaenda extra sound.
ya upako
Siku ulienda extra sound nikanywa chupa moja kwanza kwa hasira, nikamwambia hivi, Mungu usiniache. Haya mateso mwisho sasa. Kweli nilipofika Kibweni hospitali waliponicheki, daktari ananiambia una double twin. Nikasema ni nini? Una mapacha? Nikasema he.
Mapacha.
Mapacha.
Aha.
Nikamwambia Mungu asante, nikalia mimba. Ilipofika mwezi wa 10 tarehe 10 2020 nikajifungua watoto.
Pigia Yesu makofi.
Nikamwambia mapacha.
Ukajifungua mapacha.
Mapacha.
Ndio hao.
Mmoja nikamwita Zahra, mwingine nikamwita Zaharia.
Ndio.
Maana ni maua na huwa zuri lenye sifa.
Mmoja ni maua, mmoja huwa zuri lenye sifa.
Ehe. Nikamwambia mume wangu, na mama akasema walete. Mume wangu akasema waache. Mungu tu atakusaidia, uone imani tu za huko si hivi na hivi, maana mimi ni mzaliwa wa huko. Nikamwambia hivi, sawa. Lakini roho yangu inataka nije kwa watoto.
Kumshukuru Mungu.
Nilipofika nangu ambiko miaka 3 nikapata jaribio kubwa sana. Nikaanza kumwagika damu. Naenda siku 20 mahospitalini nikitembea ni uvimbe nipelesheniwe. Nikasema Mungu alinitendea kwa hawa. Ina maana Mungu huyu hatoshindwa.
Ndiyo.
Siwezi kupata kisu tena.
Amen.
Mungu huyu huyu. Mume wangu aonyeshe ushirikiano, yani kwa waganga tu wapi wapi, naambia haya. Mimi natumia maji. Kuna siku naangalia kipindi, naangalia TV, kubonyeza TV namuona Mwamposa.
Maji ya upako.
Nikasema si Mwamposa huyu, lakini chini nikiangalia kumeandikwa komboa familia.
Ndio.
Nikasikiliza Mwamposa akasema pandisha maji. Nikasema maji ya Mwamposa sina, lakini roho ikanipa maji haya haya ndani pia ni maji. Nikachota maji nikapandisha.
Kainua.
Ikawa kipindi hicho nakifuatilia kwa kila siku. Jamani, Mungu wa ajabu, maji yale damu zimekata. Nikawa naenda siku 5 tu. Nikamwambia Mungu asante. Nikamwambia mume wangu kwa hichi nilichotendewa, kama ni talaka basi iwe talaka, mimi nataka nifike kwa Mwamposa.
Rudia tena.
Nikifika kwenye lile eneo niende nikacheze nikagarauke nifurahi nafsi yangu.
Rudia hapo.
Tumbo lilikuwa kama
Rudia hapo. Ukamwambiaje mume wako?
nilimwambia mume wangu kwamba maana aliniambia hataki nije.
Ukamwambia?
Nikamwambia kama ni talaka basi nipewe talaka, lakini nifike kwa Mwamposa. Yaani kama kuachika niachike, lakini mimi nifike kwa Mwamposa. Akaniambia mnakwenda? Nikamwambia haya. Sasa siku hiyo niko hospitali natakiwa 700,000. Nipo naye. Nikaanza kulia, akaja mama simjui, akanishika bega akaniambia hivi, jamani, Mungu akikutendea jambo kamsifu. Nasema huyu mama katokea wapi?
Na kwa nini kaniambia hili? Likanichoma. Nikasema Mungu alinitendea na bado ananitendea, kwa nini nisiende nikamsifu? Nikabidi sasa kasitumie mabavu. Ilikuwa siku ya Jumapili, watu kwa wanakula keki. Mimi nikanunua ndazi tu kule, nikalipandisha, nikalisemea. Ilipofika tarehe 20 mwezi huu uliopita, akaniambia mume wangu, nikipokea unaenda kwa Mwamposa. Ananiambia ha?
Akasema unaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa na watoto wako. Njoo. Huyu ni mama kutoka Zanzibar na watoto wake.
This woman from Zanzibar with her children.
Huyu anaitwa nani?
Huyu Zaharia, huyu Zahara.
Zaharia. Zahara. Oh. Hallelujah. Hao ni mapacha.
They are twins.
Amehangaika miaka mingapi kupata watoto?
She struggled for how many years?
Miaka mingapi amehangaika?
Hapa hapa kupata miaka
Yaani miaka mingapi? Miaka 10.
ilifika miaka kama 9, maana walompata kwa mganga huyo naye hapa kidogo naye namuona yuko sawa shuleni.
Walio?
Huyo lohangaika naye kwa mganga.
Kwa miaka 10.
Naye hapa nipo kafika miaka Kufika miaka 8 mpaka kutokuwapata hawa.
Lakini hayuko sawa.
Miaka ni mingi maana kakao ni mkubwa. Yuko darasa la 6.
Kakao ni mkubwa. Umehangaika kwa waganga hakuna. Mpaka mume wako akataka kuoa.
Mwingine anasema sheria ni wanne, mke wangu usijali kama uzai mimi nitaoa tuishi.
Ukamwambia hapana, nazaa.
Lakini nilipowapata hawa ndoa yangu ina amani sasa, ni tuseme nina raha sasa, sisemi uongo. Mpaka nimefika hapa namshukuru upako jamani.
Amen. Na Mungu amekuponya uvimbe.
Niliambiwa nina uvimbe, damu zilikuwa zinatoka nyingi, lakini damu zimekata na lile nundu lilikuwa linanikahamba likasambaratika. Nilikuja kwenye mkesha hapa tarehe 13.
Ulikuja kwenye mkesha?
Nilipofika nyumbani, Nilikuwepo hapa siku ya mkesha.
Ulikuja siku ya mkesha ulikuwepo?
Nilipofika nyumbani naona niko najisaidia, naona ni mapande kama manyoya ya damu. Sina si mtu kubwa, nikamwita mama ona, akasema mwanangu ushapokea. Kupokea nini?
Mama yuko wapi sasa?
Jamani, cha ajabu.
Mama yuko wapi?
Hajaja, ndio nakwambia cha ajabu. Hawa watu walikuwa wananisaidia mimi kuletea mafuta kule Zanzibar. Tangu nimefika katika mji huu wa Dar es Salaam, sina umoja hata mmoja kusema nileti hapa. Kwa maana nashinda tu mwenyewe kwa kuwa nina imani na nguvu ya kufika hapa.
Uwe na amani, uwe na amani. Pigia Yesu makofi. Yaani kuna watu ambao wanajua upako, anachukua upako anawatumia watu.
There are people they know anointing, they take the anointing, they send to people.
Lakini nao ni daraja zuri. Usiishie kuwa daraja, njoo na wewe upako upokee.
Do not end up to be the bridge. Come and receive anointing.
Anaitwa nani huyu? Zara?
Huyu Zahra.
Zakara, na kuweka wakfu utakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Zahara na kuweka wakfu, Zaharia na kuweka wakfu utakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu.
Zaharia.
Atukuzwe Mungu aliyekuponya wewe na aliyefungua ndoa yako. Na pepo la kifafa huko amekubeba, kikipanda akiwa anaendesha.
If you carry you with epilepsy, what if it comes?
Sio ana jini huko anakubeba.
It's not that you have a demon and carries you.
Sio ana tatizo huko anakubeba.
Or not when they have problems and then they carry you.
Najua bodaboda wanafanya kazi kubwa sana hata kuwaleta wengine hapa.
I know motorcycles drivers are doing great job even to bring others here.
Sasa tunataka akubebe huku ananena kwa lugha. Sema amen.
We want them to carry you while they
Amen.
Akubeba huku anahubiri habari njema kwa watu.
speak tongues. They carry you while they speak good news to people.
Amen.
Lakini kingine, wawe na uchumi wao.
And other, to have their own economy.
Wakipewa kitu cha baraka kikawafanikisha.
If they're given something of blessing to make them prosperous.
Amen.